Mambo vipi, mambo ni aje, na karibu tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali ambazo zinazoendelea kutrendi kinoma noma katika mitandao ya kijamii. Sasa hivi karibuni tulikuletea habari ambayo inamuhusu Ibraah wa Konde Gang baada ya kutoka katika lebo hiyo ya Konde Gang, lakini baada ya kutoka tu yameibuka mambo mengi sana ambayo yamezua mtafaruku na mkanganyiko machoni pa watu. Lakini hivi sasa katika mitandao ya kijamii kinachoendelea ni Ibraah ameanza kutoa siri za ndani kwamba Harmonize alimdai ndogo. Yaani nikizungumza ndogo namaanisha kuwa Harmonize ni mzee wa kupenda upinde wa mvua. Yaani alitaka kumgeuza Ibraah kama vile mpenzi wake. Sasa kufuatia ukurasa wake wa Instagram, Ibraah aliandika mengi sana, yeye akasema kuwa anadaiwa bilioni 1 na akaomba Watanzania wamchangie, lakini pia vile vile siku ya jana Harmonize pia vile alimchangia 100,000 Ibraah na aliposti muamala huo katika ukurasa wake wa Instagram pale Instagram story. Pia vile vile Harmonize alimwambia kuwa Ibraah, hata mimi mwenyewe kipindi nimetoka WCB nilikutana na vitu vingi, lakini vikanifanya ni kuwe mkubwa, lakini pia vile vile ikanifanya niweze kulipa milioni 600. Kipi ambacho alichosema Konde Boy kufuatia hiyo tuhuma ambayo inaendelea, lakini pia vile vile alichosema Ibraah. Lakini Konde Boy yeye kufuatia ukurasa wake wa Instagram ameandika, nimemchunguza sana mdogo wangu Chinga, nimegundua ana roho mbaya kama sio ibilisi, anapanda kichwani. Maana hata siku aliyoposti na kusema namdai bilioni 1 ni ile siku ya birthday ya mjukuu wangu Amara, yani mimi na kipenzi changu tuna trendi kifupi. Alisikia wivu, afu kwa kaeka emoji ya kucheka, lakini pia akasema guys, sijamuomba Chinga bilioni 1, ila mkataba aliyosaini na lebo unasema ikitokea watu wanataka kumnunua wenye malengo makubwa zaidi ya Konde Gang, pengine tunaweza tofautiana kipato, inatakiwa alipe lebo ya Konde Gang kiasi cha shilingi bilioni 1 ili waweze saidia vijana wengine, na niliwaambia nitabaki kuwa kaka yao na Konde Gang. Chama lako, these guys have to pay. Nililipa kwa kukopa, mchangieni. Alafu kwa kaeka emoji za kushangaa, yani anamaanisha kuwa yeye mwenyewe katika miaka miwili iliyopita alilipa deni kutoka pale WCB, lakini pia vile vile deni hilo alilipa kwa kukopa. Lakini Ibraah kufuatia posti hiyo aliposti posti hiyo ambayo aliandika Harmonize, naye akasema sito kusifu wala sito kutangazia mabaya yako, na ndio maana hata waandishi wa habari na wakwepa, maana sitamani kuona unaandikwa vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ni kioo ila chenye ukungu, lakini pia ninachoamini msaada wako katika maisha yangu ni mkubwa, umenisaidia sana kaka Konde. Pia nikiendelea kujibizana na wewe, mtu ambaye hata mama yangu aliyenizaa unataka nimuue, huku akaweka emoji ya kulia kikatili, wakati nguvu za kupambania ninazo. Kaka Konde, bado unataka kunitangazia ubaya, sema nini kakaangu? Asante sana. Hata nikiongea mimi maskini, kauli yangu haifanani na ya kwako. Tayari na najua lengo lako ni kosa kabisa msaada, ili nije tena kukuomba pengo. Uniite chumbani kwako kama ulivyoniita mara ya kwanza. Jaribio lako lilishindikana. Mimi sio chakula bro, mimi ni msela. Naendelea kukutunzia mahovu yako mengine, sababu naamini utabaki kuwa kaka. Kinamna hiyo hapo msanii Ibraah amemaliza kwa kuandika hicho. Sasa huko chumbani alimuitia nini? Yani Harmonize amefikia stage ya kumuita Ibraah chumbani ili waende wakafanye mazungumzo au waende wakafanye vitu gani. Mengi zaidi tutakuwa tunaendelea kuhabarishana hapa, lakini pia vile vile wadau mbalimbali wametoa maoni yao kufuatia hiki ambacho alichokiandika Ibraah. Lakini nikianza na huyo wa kwanza anasema du bro, pole umefikia huko. Lakini pia hivyo wasema uliitwa chumbani upimwe oil au? Lakini mwingine anasema msikanane sasa, pokeeni simu zetu ICU. Lakini mwingine anasema huyu mwingine ni Juma Lokole Aka comment hapa akasema ke alikuita chumbani ukafanya nini? Lakini pia vile vile mwingine you have two doctor brother. Lakini mwingine akasema I say hii nchi imefika pabaya, wasanii wamekuwa kina P Diddy. Lakini pia vile vile unaweza ukatuandikia maoni yako kufuatia hiki ambacho kinachoendelea baada mzee mzima Konde Boy kutaka kumuita Ibraah chumbani ili waende wakafanya kuyafanya. Lakini Ibraah amefunguka mengi na kusema kuwa Konde Boy alimuita chumbani mara ya kwanza, lakini pia vile vile alitaka tena kumuita chumbani mara ya pili. Kwa hiyo siri nzima ya vitu hivi anaijua yeye Ibraah, lakini pia vile vile siri nzima anaijua Konde Boy. Hapa anamzungumzia Harmonize. Lakini pia vile vile wewe unaweza ukatuandikia maoni yako kufuatia hiki ambacho kinachoendelea katika mitandao ya kijamii. Naam, kwa taarifa mbalimbali endelea kuwa karibu nasi, lakini muhimu usisahau kusubscribe, pia maoni yako ni muhimu.